Zitakuwa bayana siri.
Alafu wenyewe acha niseme kwa lugha nyepesi, wenyewe wana wimbo wao mmoja, uwe Shia uwe Ibadhi uwe Sunni, wana wimbo wao. Baada al-ihram yajibu an yarfa'u aswatahum bitalbiya. Mswaleni Mtume Muhammad. Ukishahirimia hija tu kuna wimbo, acha niuite wimbo ili nieleweke vizuri. Yani wote wana neno moja, nalo ni nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wimbo huo unaimbwa ni Shawafii, ni Mahanafi, ni Mahambali, madhehebu zote. Kwa hivyo kama kuna ibada ya kutusomesha umoja kati ya Waislamu, hakuna kama vile ibada ya hija. Alafu mwisho nimalizie katika virozo na maajabu, ibada hii inagubikwa ni kitu cha maajabu kabisa. Angalia hii aya, waadhin finnasi, waadhin finnasi, watangazie watu. Mungu hakusema waadhin fil muslimin. Allahu akbar. Waadhin fil muslimin, hajasema hivyo, watangazie Waislamu tu. Waadhin finnas, ina maana nasi watu wamo Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya inataka kutufunza kwamba ibada ya hija, moja ya mafunzo yake ni kukaa vizuri na aina za watu wote, ni kupendana na aina ya watu wote, ni kuvumiliana na aina za watu wote, ni kuwa na mshikamano na aina ya watu wote, wawe Waislamu wawe si Waislamu, wawe wana dini nyingine wawe hawana dini nyingine. Waadhin fi nnasi bilhajj. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kwa dakika hizi chache niseme ya kwamba ibada ya hija ni ibada kubwa na ni ibada inayotufunza kwanza amani, mshikamano, upendo. Ni ibada inayotufunza umoja, lakini ni ibada ambayo inatupa funzo kubwa la kuwaheshimu na kukaa vizuri na watu wa aina zote na mataifa yote na dini zote. Huu ndio msingi wa dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Anayetaka mfumo mwingine usiokuwa mfumo huu ambao unawafunza watu amani, umoja, mshikamano na kutambuana na kukaa vizuri, huyo akhira atapata hasara. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na sharafu ya mwezi huu mtakatifu wa Dhulqaada, Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo na changamoto zote tulizokuwa nazo. Lakini namwomba Mwenyezi Mungu vile vile hali tulizokuwa nazo, shilingi kupotea mifukoni, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki. Mwenyezi Mungu atupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wewe hukubali dua zetu kwa sababu ya madhambi yetu na makosa yetu, lakini tunakuomba kwa baraka ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila ambaye riziki yake iko mbali, Mwenyezi Mungu ilete karibu kwa baraka ya mwezi huu mtukufu, kwa baraka ya Bwana Mtume. Kila ambaye riziki yake iko mbinguni, Mwenyezi Mungu ishushe ya Rabbal Alamin. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa mgonjwa, kila aliyekuwa na maradhi, presha, sukari, ya Rabbi, kwa baraka ya siku hii ya Aljumua ambayo ni siku inayokubaliwa dua, Mwenyezi Mungu tunaomba utuondolee maradhi yote tuliyokuwa nayo. Lakini mwisho, mashehe wetu, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu wasamehe madhambi yao ya Rabbal Alamin, na makaburi yao yafanye mabostani katika mabostani ya peponi. Baada ya kusema hayo, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Asanteni sana na mbarikiwe. Nazidi kumshukuru shekhe wa mkoa, na nisema kwamba yeye niseme ni jasiri kuweza kukaribisha kilemba hiki kusimama mahala hapa. Shekhe, nashukuru sana.